Hello everybody, mimi naitwa Latino na moja ya issue ambayo inabidi tuzungumze for today is Tuesday, right? We had a convo ambayo imekuwa ikipita sana about Fat Joe, na Fat Joe talked about Chris, how Mnyamwezi amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa mziki wake tangia 2005. We all know that. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana Chris, amekuwa na hiyo momentum ya kuwa kwenye hii industry for all about like couple of years right now. Tulipata hii story kwa 50 Cent. Aliwahi kuzungumzia hii 50, aliwahi kuzungumzia the legend 50 Cent aliwahi kuzungumzia kwamba ukiacha na being the late MJ Michael Jackson, right now we have Chris Brown, one of the young legends ambaye anakuja ku take over na kuichukua ile crown ya Mike, ya, I mean, ya MJ na akamvisha mpaka ile crown kwamba this is the next MJ. So Fat Joe, moja kati ya G's from Terror Squad, hiyo story sasa hivi watu wanaizungumzia sana kwamba issue au scandal ya Chris Brown kutoa au kufanya kitendo cha kumpiga Rihanna like back in the days, and we all know walikuwa ni wapenzi, si ndio? What happened ni sintofahamu ambayo ilitokea na kutokea kitendo kile ambacho katika serikali za wenzetu na katika rules and regulations inaonekana kama hiyo ni big thing kwao sana. So do you think ni ukweli kwamba ingekuwa scandal ya Chris Brown kutofanya maamuzi aliyofanya kwa Bad Girl Riri, angeweza ku take hiyo momentum na kuja kukichukua kiti cha Michael Jackson, the king of pop? Nataka unipe mtazamo wako kwanza kupitia Instagram yetu kama utapita hapo, lakini pia I think itakuwa big deal kama you will tell me anything about your opinion kwamba Chris Brown kwanza ana deserve kuwa the new king after Michael Jackson, lakini pia nataka uniambie, do you think ana deserve ya kupata hiyo crown ya kuwa the next Michael Jackson? What a comment, by the way. For my side kama Latino, me I think apewe kwa sababu tangia 2005, right now is 2024, man, ni miaka kibao imepita and jamaa yuko on that pop, anafanya ma concert is crazy. Tumeona wengi wamekuja hapa, wameshindanishwa, wamefanya, wameenda down, lakini Chris has been in that game for the couple of years, japokuwa kuna matatizo ya hapa na pale yanamtokea, hawataki kumpa some awards, umeelewa? So for my side I think Chris deserve. What's your opinion? By the way, mimi naitwa Latino. Yeah.